Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi tena ambayo imempendeza Mungu tuwe na majira haya ya isemeshe asubuhi yako. Na leo napenda tuendelee tena na lile somo letu la jana ambalo lilikuwa linasema kufunguliwa jicho au jicho la rohoni na au macho ya rohoni. Kama jana jinsi ambavyo tulipojifunza kwa kupitia mtumishi Elisha na Gehazi. Leo nataka tuendelee tena mbele kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 2 mpaka wa 3. Kama Biblia inavyosema, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2, sura ya 2. Biblia inasema, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Mstari wa 4, basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Kuna neno ambalo tunatakiwa kujifunza hapa. Tunaposoma mstari wa 3 anasema, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala wakati katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Tunaona Eli alipokuwa mzee tayari huduma yake ya kinabii ya kikuhani inaenda kufikia ukingoni. Mungu alimtengeneza kijana mmoja aliyokuwa anaitwa Samueli, na wengi tunajua Samueli alitoka katika tumbo la Hana, ambaye Hana alipata shida kwa muda mrefu kuzaa, mpaka akaweka nadhiri kwa Mungu akasema, ikiwa kama utanipatia mtoto wa kiume, nami nitamleta madhabahuni pako, atakuwa mtumishi wako. Na baada ya Hana kujifungua, maandiko yanasema alimpeleka kule Shilo, akaenda kulelewa katika nyumba ya kikuhani ambayo ni ya mtumishi wa Mungu Eli. Sasa wakati Eli alipokuwa angali tayari anaenda kuwa mzee, maandiko yanasema kwamba macho yake yalikuwa yanapofuka. Yaani kwenye uzee ile nguvu ile ya uonaji, hata nguvu ya uonaji na nguvu ya uonaji wa kiroho na kihuduma, kasi yake inapungua. Na Biblia inasema taa ya Mungu ilikuwa haijazimika, maana yake Roho Mtakatifu alikuwa hajaondoka katika hilo eneo. Sasa Roho Mtakatifu alikuwa anashindwa kufanya kazi zaidi ndani ya Eli kutokana na umri aliokuwa nao. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtokea Samueli kumuita kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya kupokea kijiti cha Eli. Sasa Biblia inasema ya kwamba taa ya Mungu ilikuwa haijaondoka. Taa ya Mungu maana yake Roho Mtakatifu au jicho la Mungu lilikuwa halijaondoka ndani ya Eli. Sasa utaona nini maana ya kuona? Kwamba utaona kitu ambacho Mungu anakifanya hapa. Na maandiko yanasema kwamba Samueli alipoitwa mara ya kwanza akuelewa wito, mara ya pili akuelewa wito, mara ya tatu ikabidi aende kwa mtumishi wake amwambie. Mara zote alikuwa anaenda kumwambia mtumishi wake, je, unaniita? Mtumishi wake anamwambia hapana, mimi sikuiti, nenda kalale. Mara ya pili alipoitwa Samueli akamfuata mtumishi wake akamwambia, je, unaniita? Akamwambia hapana, mimi sikuiti, nenda kalale. Mara ya tatu alipoenda mtumishi wake akamwambia, mtumishi wake akajua kabisa hapa ni Mungu anamuita Samueli. Sasa akamwambia nenda kalale, utakapoisikia tena sauti uitike na useme nena nami Bwana, mtumishi wako nasikia. Sasa utaona kitu hapa ambacho kinachozungumzwa, neno taa, manake jicho la Mungu au Roho Mtakatifu wakati huo alikuwa ndani ya Eli, lakini anashindwa kufanya kazi sawasawa na kutokana na umri au majira na nyakati za Eli alizokuwa nazo. Kwa hiyo nini ambacho nataka kusema kwamba kumbe Mungu huwa anafanya kitu kutokana na umri, kutokana na majira na kutokana na wakati ulio nao. Kama kuna wakati wa kufaida kwa sasa kuyatumia macho yake ya kiroho ni sasa. Utakapofikisha miaka 60, utakapofikisha miaka 70 na miaka 80, Mungu akikuweka hai na ukiwa ndani ya utumishi wa Mungu, nataka nikwambie kwamba hilo jicho ambalo leo ulilo nalo halitafanya kazi kama ambavyo linavyofanya leo. Lakini pia vile vile ni vizuri kutumia macho ya kiroho ukiwa sasa. Tunaona Eli ana hasara anayoipata. Hasara anayoipata kutokana na macho yake ya mwilini kuto kuona sawasawa, basi na Mungu pia napo lile jicho ndani yake linapata shida. Kwa hiyo tunaona nini? Kwamba Mungu kumbe anatumia macho yako ya mwilini na macho yako ya rohoni. Sasa ili jicho lako la rohoni lipate kufanya kazi, haimaanishi uwe kipofu wa mwilini, hapana. Unamaanisha kwamba huku kwenye ulimwengu wa mwili macho yako yanaona kama kawaida na unaongezewa macho mengine ya ziada. Kwa hiyo jicho la rohoni ni jicho la ziada, ni jicho ambalo linakuwezesha kuona mahali ambapo macho yako yameshindwa kufikia, au akili yako au ufahamu wako umeshindwa kung'amua mambo. Unaposhindwa kung'amua mambo ufahamu wako au akili yako, ndipo jicho la rohoni linapokumulikia kwenye ufahamu ili kuweza kung'amua mambo ambayo yanayokushinda. Kwa hiyo jicho la rohoni lina kazi ya kukusaidia kufanya mambo yanayoshindikanika kwako, kukuonyesha mambo yanayoshindikanika kwako. Yako mambo ambayo yameshindikanika. Kuna mambo ambayo umeyakatia tamaa. Kuna mambo umesema hauyawezi. Kwa nini? Umejaribu kupambana we kama wewe kwa macho yako ya mwilini na umeona kabisa hapa imeshindikanika. Nataka nikwambie hivi, Mungu akikupatia jambo la rohoni hakuna linaloshindikanika. Maandiko yanasema ukisoma kwenye kitabu hiki cha Wafalme sura ile ya 4 na ule mstari kuanzia na kuendelea, maandiko yanasema nini? Mtu mmoja alienda kwa Elisha akasema naomba, akaenda kwa Elisha akasema tunataka tukakate miti. Alienda kukata miti na shoka la kuazima. Wakati alipokuwa anakata miti, sehemu aliyokuwa anakatia miti pembeni palikuwepo na bwawa. Wakati anakata miti, lile shoka likazama kwenye maji. Yule mtumishi, maandiko yanasema kwamba alirudi kwa Elisha akilia, shoka nililoazima limezama kwenye maji. Elisha akamwambia twende mpaka eneo la tukio. Alipofika pale, maandiko yanasema kwamba Elisha akamwambia nionyeshe mahali ambapo shoka limezama. Alipomwonyesha tu, Elisha akachukua kijiti akatupa lile eneo la shoka lililozama, shoka likaelea. Ona mahali ambapo mtu alikuwa anafanya kazi, alipofanya kazi akapata changamoto, shoka likaingia kwenye maji na akashindwa namna ya kulitoa shoka kwa sababu ya kina cha maji kilikuwa kingi. Lakini alipoenda muonaji alipata akili namna ya kukiokoa kile kitu kilichozama. Alipoenda mwenye jicho la rohoni, manake jicho la rohoni, kitendo cha kuchukua mti ni swala la ufahamu. Kitendo cha kuchukua mti ni swala la akili. Manake jicho lilimulikia kwenye ufahamu na likamwambia chukua kijiti, tupia eneo la tukio na lile shoka litazama. Na ndivyo maana yake ya kuwa na Roho Mtakatifu au kuwa na jicho la rohoni, kwamba unafanya vitu ambavyo akili zako zimeshindikanika. Unafanya vitu ambavyo ufahamu wako umeshindikanika. Na ndio maana utafika mahali unafanya kitu alafu wanadamu, rafiki yako, ndugu yako wanakuuliza umewezaje kupambanua hayo mambo? Umewezaje kufanya hicho kitu? Umewezaje kuwa na hicho kitu? Ni kwa sababu ndani yako kuna ufahamu wa ziada, kuna akili au kuna kitu ambacho kinakupambanulia mambo. Wale mamajusi waliwezaje kuijua ile nyota ya mfalme ambayo ni ya Yesu Kristo aliye hai? Waliwezaje kuijua? Ni kwa sababu walikuwa wanaona. Mamajusi walikuwa wanajimu, ni watu wanaoona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo waliweza kuona kwamba ile ni nyota ya mtu wa tofauti. Na ndivyo ambavyo hata ukiwa na macho ya rohoni, ndio maana unaona Watu wengine wanachukuliwa nyota zao, wanaibiwa nyota zao. Kwa nini? Kwa sababu ya uonaji. Mtu ambaye sio mwonaji hawezi kuona nyota yako, hawezi kuchukua nyota yako, hawezi kukufanya kitu chochote. Lakini ukienda kwa mwonaji, atakwambia mambo yako yote na anaweza akakuchukulia vitu vyako. Yaani sawasawa na mjanja na mshamba ndani ya mjini akakutana na mjanja wa mjini. Mjanja anachokifanya ni kumdanganya yule mshamba wa kijijini kwamba hii ni simu na inauzwa, na yule mshamba wa kijijini akajua ni simu, kumbe ni sabuni. Nini? Ufahamu. Kwa hiyo ukiwa na jicho la ziada unaweza ukafanya mambo makubwa yasiyowezekanika. Unaweza kutambua vitu ambavyo mwanadamu hawezi kutambua, na ndio maana unatakiwa kuwa na macho ya rohoni, na niko hapa kwa ajili ya kukufumbua macho. Kuna mambo umeyakatia tamaa, kuna mambo umeyashindwa, kuna mambo hauyawezi. Lakini nataka nikwambie hivi, sio kama hauyawezi ni kwa sababu yameshindikanika. Hapana, kuna kiungo kimoja ambacho kimekosekanika ndani yako kwa kupitia wokovu wako, kwa kupitia namna ambavyo unavyomjua Mungu, umekikosa hicho kitu. Na kwa sababu umekikosa hicho kitu, na ndio maana unakuta unasema hiki kitu. Wanasema hivi, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Maana yake ni nini? Kwamba kitu chochote kile ambacho haukijui ni sawasawa na usiku wa giza, ni sawasawa na kusema kwamba hauwezi kukifanya. Sasa ukiwa na macho ya rohoni ni sawasawa imemulikwa taa mbele yako. Nichukulie mfano, ukiwa kwenye taa, hakuna kitu ambacho utashindwa kukiona na hakuna kitu ambacho utashindwa kukifanya, kwa sababu iko taa inayekumulikia kila mahali. Hata ukiangusha sindano, sindano utaiona. Hata ukiangusha chochote, chochote kile kilichoanguka utakiona. Kwa hiyo napenda nikwambie ndani ya asubuhi ya leo unapoenda, Mungu akupe macho, au niseme kwamba yasemeshe mambo yako kana kwamba unaviona vitu unavyovisemesha. Kuwa na imani na kitu unachokisemesha, nasemesha kana kwamba unakiona kitu unachokisemesha, na kwa namna hiyo utakiendea kwa nguvu, na kwa namna hiyo utakiendea kwa ujasiri, na kwa namna hiyo utakifanya kwa ujasiri. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu, Kimara Bonyokwa, mahali ambapo tunapatikanika. Namba ya simu 0712 40 13 83. Namba yangu nyingine tena 07 45 46 70 20. Narudia tena 07 45 70 20 20 20. Kwa hiyo Mungu akubariki, tuonane tena asubuhi nyingine. Mungu akubariki sana. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.